Kuna bishara kuonyesha kwamba huyu mgonjwa sasa hapa, huyu hatunaye, huyu sasa anaondoka, huyu sasa hapa sasa. Hizi ni dalili, alamati na kupeni kuonyesha huyu mgonjwa hatunaye. Alama ya kwanza ni istirkhau alqadamaini, yani nyayo mbili zile nyayo mbili za mwanadamu, yani zinaanza kama kupata ubaridi. Yani shakuwa na mgonjwa wako ukimgusa huku ukianza kuna nyayo zinapata ubaridi, zimepoa, huyo mgonjwa atoki, chomoki. Ukiona nyayo zimepoa, huyo mgonjwa achomoki. Lakini dalili ya pili ni athiqlu fil lisani. Athiqlu fil lisani, ukiwa na mgonjwa kisha mgonjwa yule akawa anapata uzito kwenye kuongea, ni mtu ambaye alikuwa anaongea lakini anaanza kupata uzito kwenye kuongea, mara ilikuwa ujue huyu sasa baba jeni, muda wowote saa yoyote huyu anatuaga, anaondoka. Ni athiqlu fil lisani. Ushakuwa na mgonjwa ukiona alama hiyo ujue huyu mgonjwa huyu anatuondoka. Na hali hiyo ikimfika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ni haithu la yastati'u almuhtadhar alqudrata ala alkalami, inafikia hatua yule mgonjwa anakuwa hawezi, yani uwezo wa kuongea anakuwa hana. Yani unamuongelesha, unajisikiaje? Sikia vizuri, yani ujue hivyo hajakata kauli, lakini ukimuongelesha anaona tabu, yani hivyo anaongea kiume, unasema ndio yule mgonjwa mpaka unasema, unamsikiliza hivi, unasema unamsikiliza hivi, ujue huyu hapa muda sio mrefu anaachia ngazi. Jambo la tatu ni ghiabu fi sawadi aini almuhtadhar, kupoteza weusi. Yani ukiona macho ya mgonjwa anapoteza weusi, macho haya yana weusi, sio weupe. Macho yakiwa meupe, huyo mtu ujue muda wote anaondoka. Yani asili ya mwanadamu macho yake yana weusi, hata ukichukua ukitazama kuna weusi fulani. Sasa ishara ya kuonyesha huyu mgonjwa kwa hayupo ni kupoteza kwa weusi. Daktari akija kumtazama mgonjwa wako kama yupo hai au amekufa, huwa anafanya hivi. Kisha kuna vijitochi fulani vya kidaktari huwa anamulika kutazama hivi. Anachokitazama pale, anatazama ule weusi. Ikiwa haupo ule, daktari anajua hapa. Hata kama ukiona mgonjwa bado hajafariki, ndio yupo kwenye hali ngumu, ukifika kule mgonjwa hajitambui, daktari atachukua rania kupima moyo, kutazama pigo ya moyo, kisha atafungua macho.